Si ndio? Lakini tumemwona akiwa juu jukwaani. Pengine kitu gani ambacho kimesababisha akiwa juu jukwaani na akawa anatoa maelekezo kwa kutumia simu tofauti na siku zote ambavyo tumezoea?
Well, hayo ni maelekezo na kwa mujibu wa timu yetu na kile ambacho tumekisajili kuanzia shirikisho mpaka bodi ya ligi, kocha wetu mkuu ni Dani Cadena, na kama ambavyo mmemwona leo alikuwa amesimama langoni, alikuwa amesimama kwenye bench na Kali alikuwa juu kwa sababu ni maelekezo kutoka mamlaka za soka kwamba kuna namna ambayo hakutakiwa kuwepo hapo kwa leo. Kwa hiyo sisi binafsi kama Azam FC, sisi ni watoto watiifu always, tumekuwa tukifanya hivyo na tumetii hicho ambacho tumeelekezwa.
Labda maelekezo yao wanasema amekosa nini?
Hakuna ambacho kimewekwa wazi kwetu sisi, ni masuala ambayo yako ndani kwenye utawala zaidi, lakini zaidi ni kwamba tuko kwenye kutekeleza ile ambalo tumepewa na mamlaka zenyewe za soka kwamba kocha Kali alipaswa kuwa juu na sio kwenye bench kwenye mchezo wa leo.
Unahisi ndicho ambacho kimesababisha hii leo kupata matokeo ambayo si mazuri kwa upande wenu, kukosekana kwa mwalimu ambaye tunafahamu ndo kama anaisimamia timu, anaelekeza, anafanya sub na mambo mengine yote yanafanyika?
Hapana, always sisi Dani Cadena amekuwa hapo na msaidizi wake Agrey amekuwa na msaidizi Kali, mara zote wamekuwa wakielekeza timu na timu yetu imekuwa ikipata matokeo mazuri. Apparently tangu wamechukua timu wao, timu imekuwa na mafanikio mazuri. Nafikiri huu ni mchezo wa pili tunapoteza baada ya mchezo wa KMC, mchezo baada ya Yanga tumepoteza tena mchezo wa tatu, lakini mchezo wa KMC Kali bado alikuwa hajaanza kuwa kwenye bench. Kwa hiyo sisi tumepoteza mechi dhidi ya Yanga na Singida Big Star, na ni timu ambazo zina quality ya juu. Lakini timu zingine zilizobaki tumetoka sare mara mbili na tumeshinda mechi zingine zote. Obvious wamefanya kazi nzuri na Cadena alikuwepo, alikuwa akielekeza, na Agrey alikuwepo, alikuwa akielekeza, Kali alikuwa akielekeza. Ni nyakati tu bahati imekuwa sio ya kwetu kwenye mchezo wa leo na ndio maana tumepoteza, lakini haijachangiwa na kitu chochote na Kali kuwa juu.
Hashim, michezo 21 pointi 43, tunaiona wapi Azam?
Azam FC iko hapo iliko na nafikiri tuta bounce. Watu wanaweza wakadhani kwamba labda pengine tumecheza vibaya kiasi cha kupoteza. Tumeona mazingira ya goli, tulikuwa kwenye wakati mzuri sana, tumecheza kwenye ubora wetu leo na ndio maana tumemaliza mchezo hivi. Tumetengeneza nafasi nyingi, japokuwa Singida nao wametengeneza, lakini kwetu sisi nadhani tulikuwa na mchezo mzuri. Unfortunately bahati ndio imeamua vinginevyo kwa faida yao, lakini tunaamini kwamba tuna team strong na bado tuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Mashabiki tumezungumza nao wameonekana kumponda au kuongea lugha tofauti kidogo na refari mwamuzi wa leo. Unahisi maamuzi yake yalikuwa sahihi?
Kwangu mimi refa alikuwa sahihi kwa sababu ndicho anachokifanya na akishafanya yeye maamuzi ni ya mwisho. Football incidents zinatokea, matukio ambayo yana utata yanatokea na timu zinanufaika, timu zingine zinapata hasara na hayo matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi referee alikuwa sawa kwenye mchezo wa leo. Mashabiki wana haki ya kusema hivyo kwa sababu kazi ya kwanza ya shabiki ni kuzomea na sio kushabikia. So to me everything was okay. Kila kitu kilikuwa spot on, bahati haikuwa kwetu tu leo.
Tulipotoka ni mbali, kwa hiyo uchungu.
Kwa mnasikia uchungu?
Kama umesikia mama yako Goli la kwanza sio kweli, goli la kwanza.
Hospitali.
Wekeka goli la kwanza sio kweli.
Kwa ngumu. Kipi umekiona katika mechi ya leo?
Nilichokiona mechi ya leo, refari alibezi sana upande mmoja. Faulo zimetoka nyingi, nani faulo ilotoka sio faulo. Refa watu wanajipanga, refa hajapiga filimbi, mtu kafunga, refa anaita kati. Zikitoka faulo za kijingajinga refa anawapa. Sisi za kwetu refa anapeta. Umeona refari alikuwa upande mmoja leo.
Oh, upande wa leo refari alibezi upande wa.
Naondoka. Tutakuja kwetu tutafurahisha tunapa show.
Bana, karibuni sana.
Sisi kama Singida hatujaridhika na matokeo.
Nyie kama Singida Kivipi hamjaridhika na matokeo?
Hatujaridhika na matokeo. Kwa sababu hata ukiangalia uongozi wetu tumesajili wachezaji wakubwa na tumetoka kucheza Zanzibar. Wakati huo tumekuja hapa tuna uchofu na ile pressure ambayo tumeenda kucheza kule. Tulivyokuja hapa light isingekuwa tunaendaga kucheza kule. Hawa tungepiga hata goli 5.
Pengine ndani ya dakika 90 za leo mmeanzisha uteja tena rasmi kwa klabu ya soka ya Azam FC. Je, huu ni uteja kabisa ambao kwa wachezaji kwa klabu ya soka ya Azam FC?
Ukimuuliza Ibwe hilo swali anajibu tu, ah, ndo football. Ndo football.
Lakini tunataka kusikia majibu kutoka kwako.
Lakini hamna, inatupa confidence kwamba tunaanza kupunguza hofu na timu kubwa, kwa sababu Azam ni timu kubwa, ni timu nzuri. Unapokutana na Azam mara mbili mfululizo unaifunga, si jambo dogo, ni timu nzuri. Sisi ni mwaka wetu wa kwanza, ukiangalia timu yetu bado ni ngeni. Tumefanya usajili wa wachezaji wengi sana dirisha dogo, bado hajapata muunganiko na timu, lakini unapokutana na timu ambayo ina uzoefu kama hivi na makocha wazuri, mnapata matokeo mara mbili mfululizo, inajenga confidence. Siwezi kusema ni uteja, lakini nadhani kwenye mechi zinazofuata tutakuwa hatuna pressure tena ya mchezo.
Tulizungumzie hili, tumwangalie Ibrahim Ajibu Kadabla, Ibrahim Ajibu Migomba. Pengine klabu ya soka lotoka, klabu Soka ya Azam FC ndiko alikotoka, lakini leo hii ameingia, ameonyesha performance kubwa sana. Unamzungumziaje Ibra Kadabla, Ibrahim Ajibu Migomba?
Ibrahim ni mchezaji mzuri kusema kweli, na ndio maana tukamsajili. Sisi hatusajili wachezaji kwa sababu tu tunasajili. Tuna mahitaji ambayo benchi la ufundi imeona tunahitaji mchezaji wa namna fulani, na mmoja wa wachezaji ambao benchi la ufundi imekuwa likiwahitaji kwa muda mrefu tangu kipindi cha dirisha la kwanza lile kubwa lilofungua, kwani Ibrahim Ajibu. Ila mazungumzo na mikataba yake ya timu alikuwa anachezea mwanzo haikuruhusu. Kwa hiyo tukamsubiri dirisha dogo, mambo yamekaa vizuri, tumempata na unaona kabisa hatukufanya uamuzi mbaya, tulifanya uamuzi sahihi kumleta Ibrahim Ajibu na anatupa kile ambacho tulikitarajia.
Hussein Masanza, wewe ni afisa habari, ndo picha ya club. Unaweza kumwelezea vipi Bruno Gomes kwa muda mchache?
Jamaa bana. Bruno Gomes anazidi kudhihirisha ubora wake kwenye kila mechi. Yaani Bruno kila siku zinavyoenda kiwango chake kinazidi. Sasa hivi sidhani kama unaweza kutaja viungo tatu bora katika ligi yetu ya NBC ukashindwa kumtaja Bruno Gomes. Kwanza ni kiungo ambaye mimi napenda kumuita Bruno ni kiungo, ni mkabaji, kiungo sio mshambuliaji, sio, yani ana sifa zote. Hai kawaida, sio kitu cha kawaida kuona kiungo anapata magoli mengi sana. Ukiangalia kwenye timu yetu sasa hivi Bruno ana magoli takriban 7 kama sikosei, 7, si ndio? Ni kiungo, nafasi yake sio ushambuliaji, lakini kila mechi anapambana, anapata goli na amekuwa akitupatia matokeo mazuri sana kwenye kila mchezo. So ni kiungo mzuri sana, ni kiungo bora. Mimi ukinitajia nafasi tatu za juu, nitamtaja Bruno Gomes. Ni kiungo namba 1 Bruno Gomes, kiungo namba 2 Bruno Gomes, kiungo namba 3 ni Bruno Gomes.
Michezo 21.43, utofauti ni wa magoli na Azam. Hii inatupa taswira gani kuelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kiukweli sisi focus yetu kubwa ni kwenye kupata point kwenye kila mchezo. Yeah, Azam wamefanya vizuri, wamepata magoli mengi, lakini sisi focus yetu ipo kwenye alama. Na ndio maana hata ukiangalia mchezo wa leo, tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tulikuwa tunalinda pia kuhakikisha kwamba ile alama tatu tulizopata tunabaki nazo, kwa sababu ndio ilikuwa lengo la mchezo.
Umeona hii hapa?
Sawa.
Yaani hii ni design nyingine. Wanataka kubadilisha ungangano waanzishe na vingine. Maana tushalamba wote mpaka lamba lamba zao. Wabadilishe design.
Okay bane, niko na mshabiki mwingine wa klabu ya Singida Big Star. Yeye ataniambia kwa uchache tu ameonaje mechi na matarajio yenu yako wapi mpaka msimu unapoenda kuisha.
Bana, kwanza ninachokuambia kwamba msemaji mkuu kaja. Msemaji mkuu kaja.
Ndio nimekuja. Msemaji mkuu, hebu tuambie mechi umeionaje na mnajiona wapi hadi mwisho wa ligi itapoishia?
Huwezi amini. Mimi nasema kama msemaji mkuu wa timu ya Singida Big Star, sisi tuliwaambia Azamu tumewapiga kule Zanzibar, hatujawabahatisha. Muda kuja nyumbani kwenye ligi pia tutawaonyesha nini wakina, na leo tumewaonyesha wameloa. Mimi ndio nimesema wameloa. Nasema kabisa
Nasema hivi. Kauli mbiu, nasema hivi, kauli mbiu ya Singida kama wana Alizeti, kama wana Big Star, lengo letu ni hili. Alafu msiba sio Azam tu, msiba wa Azam mpaka product zake. Tumepiga sukari, tumepiga unga, tumepiga mafuta, tumepiga hadi lambalamba.
Akina nani hao? Akina nani hao? Wana matilili mama. Oya mwanangu we.
Okay bane. Oa kama kawa. Tunaongea. Okay bane, niko na washabiki wa Singida Big Star. Mechi ya leo umeionaje?
Yaani mechi ya leo ni kali vibaya mno. Yaani tofauti na matangazo yalivyokuwa yanakuja, tulikuwa tuna hofu vibaya sana. Tulikuwa tunaambiwa hivi mechi ya leo ni kali, yaani tuogope lamba lamba, lamba lamba kitu gani? Yaani tumewagonga wachezaji mpaka na mashabiki. Tumegonga wachezaji mpaka na mashabiki zao. Tumechapa vibaya mno. Kinachobaki hapa tuwape ungangano kuongeza design nyingine. Baki hapa.
Kilichobaki ni nini?
Kilichobaki tuwape ungangano kaanza design nyingine, maana lamba lamba tushamaliza, wachezaji tumemaliza.
Yes, and of course kutokea uwanja wa Liti Stadium Singida ambapo michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa inaendelea siku ya leo. Timu ya Singida Big Star wameibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Azam kwa bila. Uona hisi michuano inaendeleaje na unaona sehemu ya Singida Big Star ikoje? Unaweza ukaandika maoni yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Behind the camera I got my brother from another mother, Jaden Shine. We out next time. Bye bye.
Woyo woyo woyo. Akina nani hao? Akina nani hao? Wana matilili mama. Wana matilili mama.
Asanteni sana.
Chuo cha St. Joseph's College tawi la Singida chenye usajili kamili wa NACTEV namba REG mkwaju BT mkwaju 117P kinatangaza nafasi za kujiunga kwenye muhula mpya wa masomo katika kozi zifuatazo: sheria, uhasibu, utunzaji wa kumbukumbu, usimamizi wa biashara, teknolojia ya habari na mawasiliano, ugavi na manunuzi, maendeleo ya jamii, usimamizi wa rasilimali watu, katibu muhtasi daraja la kwanza na la pili, na kozi za ualimu wa elimu ya chekechea. Kozi zote zinatolewa katika ngazi ya certificate na diploma. Sifa za mwombaji kwa certificate: mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 na kupata alama D4, na sifa za mwombaji kwa diploma, mwombaji awe amehitimu kidato cha 6 au awe na certificate ya kozi yoyote kutoka chuo kilichosajiliwa. Chuo chetu kipo katika mandhari nzuri sana ya kujifunzia. Chuo kina maktaba kubwa iliyounganishwa na internet. Chuo kina maabara bora na ya kisasa ya kompyuta. Hosteli zetu ni nzuri na zenye huduma ya maji na umeme masaa 24. Vile vile chuo kinasaidia wanafunzi kutafuta ajira. Wanafunzi wasio na alama D4 watasoma kozi zetu zinazotambuliwa na VETA. St. Joseph's College SLP 25 Singida. Tupo Singida mjini, jengo la CCM mkoa. Tupigie kwa 0714 47 39 44 au 0748 28 24 42. Barua pepe stjsingida@yahoo.com au tembelea tovuti yetu www.stjosephsingida.ac.tz.